Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa paroko wa Makabe. Napenda kuwashirikisha nini kuhusu parokia yetu ya Makabe Bikira Maria Consolata. Tumetangazwa kwa kuwa parokia kamili mwaka 2010 na paroko wa kwanza alikuwa Father Anthony Mutu ya Mamai, na paroko wa pili Father Amaladas, na paroko wa tatu ni mimi mwenyewe naongea na ninyi. Na parokia hii mwanzoni, wakati ilikuwa Kigango, ilikuwa chini ya mapadri wa shirika la Consolata, na baadaye hapo mapadri wa Carmelites waliohudumia wana Makabe. Na baada ya kupata parokia kamili, sisi mapadri wa Misionari wa Maria Immaculata tunaendelea kuhudumia wana Makabe. Kwa upande wa kisakramenti, na kweli kila mwaka mapadri na viongozi wa parokia tunaendelea kuhamasisha waamini ili waweze kupokea sakramenti mbalimbali ya kanisa. Kwa upande wa ubatizo na kipaimara na Ekaristi Takatifu na ndoa, na pia kuhudumia wagonjwa mbalimbali, na tumejitahidi kutoa huduma kwa wakati, na pia tunafurahia kwa sababu wana Makabe wanaendelea kupata sakramenti mbalimbali kila mwaka. Na upande wa kiroho katika parokia, hii kila mtu anajua roho yake. Kama paroko nimeona ni kwamba wamejitahidi kama wana Makabe, kwa sababu kama mapadri tunapopanga ratiba mbalimbali kwa ajili ya waamini, na kweli wanaitikia kwa moyo mmoja na wanapokea pia, kwa sababu tangu tumeingia hapa tumeshawahi kupanga ratiba mbalimbali katika parokia yetu Makabe, na kweli kila ratiba na kweli tuliyopanga na kweli wanaitikia, na pia tunaendelea vizuri mpaka leo. Na kwamba ninaweza kuwashirikisha nini baadhi ya mambo ya kiroho tunayofanya katika parokia yetu Makabe. Jambo la kwanza, yani naweza kusema ni kwamba Ijumaa ya kwanza ya kila mwezi na tunakuwa na kuabudu Ekaristi hapa parokiani kwetu, na pia kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na pia tunakuwa na misa takatifu pia. Na kila Ijumaa katika parokia yetu kunakuwa na darasa la Biblia kwa upande wa kiroho, kwa sababu waamini wengi na kweli kutokujua neno ni shida. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwafundisha watu, kwa maana Kwa mwalimu wetu Arbogast Kanuti anafundisha waamini, kwa sababu yeye pia ni mwalimu wa Biblia, na pia na waamini wengi wanaitikia upande wa darasa la Biblia. Na Jumamosi ya kwanza pia, kwa sababu hii pia tunabeba jina la mama yetu Bikira Maria, ni Bikira Maria Consolata, lakini tumeamua Jumamosi ya kwanza, yani watu wote waje kusali hapa parokiani. Wanakuja kusali Rosari Takatifu saa 12, na baada ya hapo misa kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria tunaadhimisha hapa. Na baada ya misa takatifu mapadri watakuwa kama 6 au 7 kuungamisha watu wakati wanaendelea kupata sakramenti ya kitubio, na waamini pia wanapata mafundisho maalum kuhusu mama yetu Bikira Maria kila mwezi. Na kweli nimeona kama paroko waamini wameitikia na tunaenda sawa sawa na ratiba yetu ya parokia.